Tuketi. Mhashamu Askofu Mkuu wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam, Askofu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, Mheshimiwa sana Katibu wa Jimbo Padre Vincent Mkwaji, Mheshimiwa Mkuu wa Shirika Padre Vedasto Ngowi, wamisionari wote pamoja na taifa lote la Mungu, itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni furaha kwetu, ni bahati kuwa na askofu mkuu na tunapozindua kongamano la damu takatifu ya Yesu. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Nimuombe Mhashamu Askofu Mkuu atufungulie kongamano hili la damu takatifu ya Yesu kwa ibada ya misa takatifu. Baba, karibu.
Ndugu zangu, sisi ni taifa la Mungu. Tumekuwa taifa la Mungu kwa nguvu ya damu azizi ya Yesu Kristo, damu iliyomwagika kwa ajili ya ukombozi wetu, na kutoka katika damu hiyo likazaliwa kanisa. Tumshukuru Mungu kwa upendo mkuu aliotuonyesha, hata akamtoa mwanaye ateswe, afe na kufufuka kwa ajili yetu. Tumuombe atupe neema na nguvu ya kumfuata na kumshuhudia kiaminifu Bwana wetu Yesu Kristo, kwani hilo ni stahili yetu, ni haki yetu na ni yale yanayotegemewa kutoka kwetu. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kosa mimi sana, ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Acha. Tuombe. E Mungu, umewakomboa watu wote kwa damu ya thamani ya mwanao wa pekee.
Ilinde kazi ya huruma yako ndani yetu, utuwezeshe tukumbuke daima fumbo la wokovu wetu, tupate kuyafurahia matunda yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu.
Somo kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Mungu alinena maneno haya yote akasema, Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu yeyote alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana siku ya sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Neno la Bwana.
Bwana, unayo maneno ya uzima wa milele. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Neno ya uzima wa milele. Maagizo Ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Unayo maneno ya uzima wa milele. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhabihu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Haleluya, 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 haleluya. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywa cha Mungu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia.
Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Neno la Bwana.
Huyu ndiye azaaye 100, 60, 30. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, kwa mwelekeo wetu wa kawaida, wanadamu hatufurahii sana kusikia mambo ya sheria. Na hiyo ni kwa sababu ya mtazamo tulio nao kuhusu sheria. Kwa wengi wetu, sheria ni utaratibu unaotubana, unaotunyima fursa, unaoingilia mambo yetu. Lakini haipaswi kuwa hivyo. Kimsingi, sheria safi ni dira. Sheria safi ni mwongozo. Sheria safi ni tunu ya Mungu ambayo inatuongoza katika mapito yaliyo sahihi. Katika somo letu la kwanza leo tumesikia juu ya amri 10 za Mungu. Tujikumbushe, amri hizo walipewa watu wa taifa la kale la Mungu, taifa ambalo Mungu ameliokoa kutoka utumwani, akawaweka huru, akawazawadia agano, agano lililotiwa muhuri kwa damu, damu ya mwana kondoo aliyechinjwa na kutolewa sadaka. Kwa maana hiyo, amri za Mungu ni zawadi kwa watu wake wa Israeli. Lakini kama tutakavyoona baadaye, na kwetu pia. Kwa hiyo Waisraeli daima walipaswa kukumbuka amri ya Mungu kama zawadi ya Mungu, kama dira ya Mungu, kama mwongozo wa maisha, lakini pia kama kielelezo cha agano ambalo Mungu alilifanya nao, akawapa hadhi ya kuwa taifa lake teule, taifa takatifu. Nimesema na sisi pia, kwa sababu hata sisi ni taifa jipya la Mungu. Kama taifa jipya la Mungu, Pia Mungu ametuweka, amefanya agano na sisi, lakini sio tena kwa damu ya mwana kondoo, bali kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kutupenda alijishusha, akajinyenyekesha, akakubali kuteswa na kudhalilishwa kuliko kiwango chochote kile ambacho mwanadamu anaweza kukihisi au kukikabili. Na amekubali kufanya hivyo kwa ajili ya kutupenda sisi. Na kwa nguvu ya damu yake sisi tukafanywa upya, tukapewa heshima ya kutambulika kama taifa jipya la Mungu, taifa lililowekwa huru kwa sadaka ya Kristo, sadaka mpya na ya milele, sadaka mpya na takatifu, kwa damu ya Kristo aliyejishusha hivyo, sisi tumepewa uhai mpya, tumepewa heshima ya kutambulika kama kanisa, taifa jipya la Mungu. Kwa sababu hiyo, sisi hatupaswi kuona kero kutoka katika sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu kwa Mkristo sio udhia, sio kero, bali ni agano linalotufanya kuwa taifa teule la Mungu. Kwa hiyo tutambue wito wetu, tutambue hadhi yetu, na daima tumtolee Mungu sifa na shukrani, tukinuia kuishi na kumshuhudia kama taifa lake. Katika somo la Injili tumemkuta Yesu akiwafundisha wafuasi wake. Na Yesu anapofundisha anatoa ufafanuzi kuhusu mfano ambao alikuwa ameutumia kufundishia. Alikuwa amewapa watu fundisho la mpanzi. Akawaambia kwamba mpanzi alitoka kwenda kusia mbegu. Mbegu nyingine akiwa anakwenda zikaanguka njiani. Njiani hatuvuni, njiani havioti na kusitawi vitu. Kinachoanguka njiani kisipodonolewa na ndege kitakanyagwa na kufa. Na ndivyo ilivyokuwa kwa zile mbegu zilizoanguka njiani. Nyingine tukaambiwa zikaanguka kwenye mawe, na kwenye mawe hakuna rutuba, kwa hiyo zilichipua, lakini kwa haraka pia zikasinya. Imani, imani tuliyozawadiwa kama watu wake, imani kwake yeye aliye Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hiyo wanaolengwa katika mfano huo ni sisi, sisi ambao nilipofafanua somo la kwanza nimeshatamka kwamba sisi ni taifa jipya la Mungu. Na kama taifa jipya la Mungu, Mungu amepanda mbegu ya imani ndani yetu. Kwa hiyo anategemea hiyo mbegu ikue, isitawi, izae matunda, matunda ya ushuhuda, matunda ya uthabiti, Matunda ya uimara yanayoutangaza na kuujenga utawala wa Mungu. Na huo utawala wa Mungu unatakiwa ukite mizizi ndani ya maisha yetu, ndani ya mipango yetu, ndani ya maamuzi yetu, ndani ya mahusiano yetu. Kwa maneno mengine, tunatakiwa tuwe mashahidi wa ufalme wa Mungu kwa njia ya maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, leo tuko hapa kuzindua kongamano la damu azizi ya Yesu. Naomba nianze kwa kuwapongeza ninyi mnaotambua, mnaoenzi na kuheshimu damu azizi ya Yesu, damu ambayo kwayo sisi tumekombolewa, sisi tumewekwa huru, sisi tumetakaswa, tukafanya nywa viumbe vipya, watoto na watumishi wa Mungu. Ninawatakieni maadhimisho mema ya kongamano kuhusu damu azizi ya Yesu. Ni sala yangu kwamba ninyi mnaoshiriki kongamano hili, ambao tayari mnakuwa wafuasi na mashuhuda wa Kristo, basi msimame imara katika imani yenu, muhuishwe katika imani yenu, muwe thabiti katika ushuhuda na maadili ya Kikristo, muushuhudie utukufu na ukuu wa Mungu ambaye ni Bwana na Baba yetu. Kwa adhimisho hili takatifu, napenda kutamka kwamba kongamano la damu azizi ya Yesu linaloendelea hapa Boko limefunguliwa. Muwe wajumbe wazuri, mkiwaombea Wakristo wenzenu, mkiwabeba katika sala zenu na majitoleo yenu. Na Mungu Mwenyezi aliyeamsha ndani yenu azma ya kumjua zaidi, ya kumpenda na kumtumikia Kristo, aimarishe nia hiyo na aifanye izae matunda yanayoakisi utawala wake. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Mungu mtukufu, na kutolea dhabihu zetu na kuomba tumjongee Yesu Kristo mjumbe wa Agano Jipya kwa njia ya mafumbo haya, tupate kunyunyiziwa tena ile damu yake ya kutuokoa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, maana unawajalia kwa wema waamini wako wangoje kila mwaka kwa furaha fumbo la Pasaka, bali wametakaswa mioyo. Adamu wanawajibika kwa bidii katika mazoezi ya ibada na matendo ya upendo, washiriki mara kwa mara mafumbo ya wokovu ambayo kwayo walizaliwa upya. Uwaongoze kwenye utimilifu wa neema ya wana. Na kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Za ulimwengu. Waheri wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
Ee Bwana, umetuburudisha na chakula na kinywaji cha wokovu, na kuomba utumwagie daima damu ya Mwokozi wetu, na damu hiyo iwe ndani yetu chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Itukuzwe damu ya Kristo! Itukuzwe damu ya Kristo! Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kila mmoja, lakini kwa namna ya pekee kwa zawadi ya Baba Askofu Mkuu kwa kutuzindulia rasmi kongamano letu la damu takatifu ya Yesu. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Baba Askofu, tunasema asante sana. Basi ni mambo matatu. Awali ya yote, kwa wale ambao ni wageni, itambulike kwamba tunapozindua kongamano la damu takatifu ya Yesu kuanzia leo mpaka tarehe 1 ya mwezi Agosti, chama cha damu takatifu ya Yesu ni chama cha kitume kama vilivyo vyama vingine vya Moyo Mtakatifu wa Yesu ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Chama hiki kimeshaenea karibu dekania tatu, dekania hii ya Gaspari, dekania ya St. Peters, ya Makuburi, na sasa hivi kinaendelea kwa idhini ya Mwashamu Askofu Mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Basi kabla ya kumwalika mkuu wa shirika la damu takatifu ya Yesu kusema chochote na baadaye Baba Askofu, nimwalike mwenyekiti wa utume wa damu takatifu ya Yesu kanda Dar es Salaam, Mama Beata Matemu, kwa ajili ya chochote, tuseme zawadi kwa askofu na baadaye mengine ataendelea. Mama, karibu.
Itukuzwe damu ya Kristo. Itukuzwe damu ya azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu mpendwa, kwa moyo mnyenyekevu na moyo wa upendo, sisi watoto wako wana utume wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kanda ya Dar es Salaam, tunatoa shukrani za pekee kwako kwa namna unavyotujali, unatupenda. Tulikuja kwako kwa unyenyekevu, ukatupokea, ukaturuhusu tutangaze upendo wa Kristo jimbo lote la Dar es Salaam. Na sasa hivi tunaendelea vizuri. Tunaomba upeleke shukrani zetu za upendo kwa maparoko wote ambao tukifika kwao wanatunyenyekea na kutupokea na kutusaidia na kutupa ushirikiano. Bila wewe hatuwezi. Bila Yesu Kristo hatuwezi. Bila damu ya Yesu hatuwezi. Kwa hiyo Baba, tunayo zawadi ndogo sana. Angalia tu hayo maneno machache yaliyoandikwa kutoka kwenye Zaburi ya 119, Zaburi 119 mstari wa 73 mpaka 74. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akupe afya njema ya roho na mwili ili tuweze kumtumikia Mungu sote pamoja. Itukuzwe damu ya Kristo.
Mkuu wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu kwa ajili ya neno.
Itukuzwe damu ya Kristo. Niendelee kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kukubali kuwa pamoja nasi. Tulipompelekea mwaliko wa kuwa nasi katika ufunguzi au kulibariki kongamano hili, nilikuwepo na Baba Paroko na tulishuhudia katika dayari yake namna siku zake zilivyokuwa zimejaa ratiba, na ilichukua muda kuchagua na kuona ni siku gani kweli anaweza kuja. Hakusema tu haraka kwamba dayari yangu imejaa kwa hiyo endeleeni, lakini alitafuta muda akabana mpaka akawepo. Kwa hiyo tunapomshukuru ni kwa sababu kweli tunajua ana majukumu mengi na ametenga muda huu kwa sababu anatupenda. Tumshukuru. Baada ya shukrani hizo, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naomba uniruhusu niseme machache yafuatayo. Ibada kwa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo ni ibada ya zamani sana. Kama mwenyewe Baba Askofu Mkuu alivyosema mwanzoni mwa misa, kanisa limezaliwa kutokana na damu ya Kristo. Kwa hiyo ni sahihi tukisema kwamba ibada hii ni ya zamani kama kanisa lenyewe lilivyo la zamani. Na basi katika historia ibada hii imekuwa ikikua kwa mitindo tofauti tofauti. Lakini karne ya 19 au tuseme 18, mwishoni mwa miaka 1700 huko Italia, basi vilikuwepo vikundi tena vya walei vilivyokuwa na ibada sahihi au rasmi kwa damu azizi. Kabla Mtakatifu Gaspari hajaanzisha shirika la misionari wa damu azizi, ibada hii tayari ilikuwa ina nguvu miongoni mwa walei, na mojawapo ya kikundi chenye nguvu kilikuwa kinaongozwa na padre aliyeitwa Francisco Albertini. Na ndipo Gaspari alipofika, Mtakatifu Gaspari alipofika na kumuona huyu padre na kuona kikundi cha walei, na yeye mwenyewe ibada hii ikazidi kukua. Tayari alikuwa anaifahamu, lakini ilikuwa. Na kwa hiyo baadhi ya wanahistoria wa shirika letu wanasema hata shirika lenyewe haliwezi kutenganishwa na kikundi cha walei kilichokuwa na nguvu ya ibada kwa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa mantiki hiyo basi, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapokushukuru kwamba umeidhinisha basi kiwe chama rasmi katika jimbo lako, na hii kwetu tunapoitazama historia, pamoja na kwamba nina uhakika Baba Askofu labda ulikuwa hujasoma historia yetu, umekifanya kile ambacho kimefanya shirika letu lizaliwe. Lilizaliwa kutoka kwa walei, na sasa lazima tena walei kama watu wakereketwa wenye ibada kubwa kwa damu azizi watusaidie sisi ambao tumewekwa wakfu kwa daraja na kwa ahadi kama wadau rasmi wa damu azizi, lakini wao pia wajue nafasi yao kubwa ambayo ilisababisha Mtakatifu Gaspari akaanzisha shirika hili. Kwa hiyo nakushukuru kwa niaba ya shirika hapa Tanzania kwa nguvu uliotupa kwa kipindi hiki cha kuweza kuitangaza zaidi ibada hii, kwa sababu ni sehemu ya kanisa. Asante sana Baba Askofu Mkuu. Basi shirika letu la Misionari wa Damu Azizi lilipoanzishwa, kimsingi mwanzilishi wake Mtakatifu Gaspari alitaka iwe kikundi cha mapadre wanaokwenda kuhubiri. Kwa Kiingereza wanasema popular missions. Kwa hiyo walitoka kuhubiri mikutano ya hadhara ya kiinjili, labda kama wenzetu wa Charismatic wanavyofanya siku hizi, lakini kwa mtindo wa wakati huo na kwa maongozi ya Gaspari alivyoona na maongozi ya kanisa la wakati huo. Baadaye kidogo muonekano huu ulibadilika kulingana na mahitaji ya kanisa, lakini province tofauti tofauti za shirika letu hasa Italia wamebakia kiasi fulani kukumbuka karama hii ya kutoka kwenda kuhubiri katika mikutano. Na sisi katika provinsi yetu ya Tanzania ni miaka michache imepita tangu tulipoanza kuona kwamba na sisi tuna wajibu wa kuikumbuka roho ya baba yetu Mtakatifu Gaspari, pamoja na kwamba tuna wajibu wa kujibu alama za nyakati kile kanisa linalohitaji kwa wakati huo, lakini tusipoteze roho hii.
Kama kumbukumbu zangu ni sahihi, miaka zaidi ya 10 pale Morogoro ndipo tulipoanza aina hii ya kongamano. Wakati huo tulikuwa hatuiti kongamano, tulikuwa tunaita wiki ya damu. Aliyekuwa rector pale Padre Walter Milandu, ambaye kwa sasa hivi yuko masomoni, yuko anafanya utume Italia, alitaka kufanya kwa mtindo wa province za Amerika. Wao wanakutanika, mtoa mada anatoa mada na hatimaye mjadala unafanyika pale Morogoro, kwa sababu kuna waseminari na pia kwa walimu wa theolojia pale Salvatorian. Tuliifanya kwa kipindi, lakini kwa kweli haikuwa na mwitikio mkubwa kwa waamini, hasa walei, kwa sababu ilionekana mno ni aina ya darasa, ni aina ya academic kuliko mafundisho yanayowajaza watu. Basi baadaye pale pale Morogoro ndipo ikaanzishwa wiki ya damu kwa maana ya mkutano wa aina hii, na baada ya Morogoro nafikiri imefuata Dar es Salaam na baadaye Dodoma na hatimaye nafikiri Manyoni. Kwa hiyo tunajaribu kuishi karama yetu, lakini zaidi kama nilivyosema mwanzoni, tukiwashirikisha walei ambao kwa kweli wana mchango mkubwa katika kuanzishwa kwa shirika letu, hata katika provinsi zetu za Amerika Kaskazini ambapo mito inapungua. Tunapokuwa kwenye mikutano yetu, wale mapadre na mabruda wa kule wanasema tunazeeka, tunapungua, lakini tuna matumaini kwa sababu tuna jeshi kubwa la walei na Mungu mwenyewe atajibu ukosefu huu wa mito kwa kupitia hawa walei. Kwa hiyo unaporuhusu Baba Askofu Mkuu chama hiki kwa chama cha kitume, tunaamini kwamba kwa namna fulani walei hawa watasitawisha mito sio tu katika shirika letu, bali mito mitakatifu katika mashirika mengine yote ya kanisa na kanisa kwa ujumla. Basi kwa wanautume wa damu, basi tuendelee kuombeana, tuendelee kusali kusudi Mungu afungue macho yetu ya kusoma alama za nyakati, tujue ni kipi hasa tunachopaswa kukijibu. Kama nilivyosema, province yetu ya Tanzania bado ni changa, na hata labda kongamano hili labda halijakaa sawa sawa, bado tunakuwa, bado tuna historia inaendelea kutujenga. Basi tufike pale ambapo kweli tutaweza kujibu kile ambacho Mungu anataka tukijibu. Kwa wenzetu wa province za Amerika, wao wanao msemo ambao na sisi tumeuchukua, kujibu kilio cha damu. Wao wamepiga hatua, sio tu kukusanyika kusali na kuhubiri tena neno la Mungu, bali kuishi spirituality ya damu takatifu, kuishi tasawufi ya damu takatifu. Wao wanajibu kwa namna tofauti kuingia kabisa katika mazingira magumu ya kwao. Kwa mfano, kukaa na vijana wenye tabia ngumu, labda kutokana na madawa ya kulevya au mielekeo isiyofaa katika jamii, wanakaa nao na wameandika shuhuda mbalimbali namna ilivyo kazi ngumu kukaa nao, lakini ambayo ni rewarding, ambayo inasaidia, inabadilisha. Hapo wakitukuza Bwana kwa kufundisha thamani ya damu takatifu kwa wale ambao wanataka kuyaharibu maisha yao. Na yasema haya ndugu zangu, mapadre na mabradha wa damu takatifu tulioko hapa pamoja na wana utume wa damu takatifu, kusudi kuonyesha changamoto ambayo bado ipo mbele yetu ya kuitengeneza vizuri zaidi karama yetu na kujibu vizuri zaidi kile tunachosema kilio cha damu kulingana na hitaji la wakati wetu. Bila kusahau kwanza, cha kwanza ni kusali, kufanya ibada kama tutakavyofanya kwa wiki yote hii. Kwanza kusali, kufanya ibada kwa damu takatifu, kufundishana neno la Mungu, lakini pia kwenda zaidi ya hapo. Baba yetu Mtakatifu Gaspari mwenyewe, bila shaka baadhi yenu mnaelewa sehemu ya historia yake. Nyakati fulani kilikuwepo kijiji kule Italia kikiitwa Sonnino, ambapo mamlaka ilitaka kukiharibu kwa sababu kulikuwepo na majambazi wengi. Yeye alisema hapana, nipeni muda. Kaenda akahubiri na neno lake kweli likawabadilisha watu wale. Sipendi kuchukua muda mrefu, lakini natoa mfano huu kusudi kutoa changamoto kwenu na kwangu sisi wadau kuangalia namna ambavyo spirituality yetu, tasawufi yetu, ibada yetu kwa damu isibakie tu kuwa kitu cha kufikirika, pamoja na kwamba ni ibada kwanza ya sala, lakini pia inapoendelea kuwa aminifu katika kile kanisa linachotuelekeza kufanya kitu ambacho ni concrete, kitu ambacho kweli kinautambulisha Kinatutambulisha kwamba tumekombolewa kwa damu ya thamani ya Bwana, na asiwepo yeyote ambaye akaharibu maisha yake ya thamani, ambayo thamani yenyewe si nyingine bali ni damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nisamee Baba Askofu kwa kutumia muda huo mrefu, lakini basi tunaendelea kukualika ukipata muda jioni huo unakuja pia kusikiliza na sisi mada tutakazoandaa. Najua muda hautaupata, lakini basi siku ukiweza Baba tunakukaribisha. Na kwa wengine basi nawakaribisha. Mahudhurio hayajawa kama nilivyotegemea, sijui nini kimetokea, lakini basi tunaamini yataendelea kuongezeka, na tujitajirishe kwa sala na hatimaye kwa tafakari zitakazotolewa na wale tuliowaandaa. Tumsifu Yesu Kristo. Itukuzwe damu ya Kristo.
Mkuu kwa neno na baadaye baraka. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Isifiwe damu azizi ya Yesu. Mheshimiwa Mkuu wa Shirika la Damu Azizi, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Waheshimiwa mapadri wote, Waheshimiwa watawa, frateri na waamini wote, kwa mara nyingine tena isifiwe damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, namshukuru Mungu kwa fursa hii ya kusali pamoja nanyi siku ya leo. Aidha, namshukuru Mungu kwa zawadi ya kila muumini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Jimbo hili lina takriban Wakristo wanaokimbilia milioni 2. Ni idadi kubwa, lakini ni idadi yenye uhitaji, na uhitaji huo ni ule wa kufanya imani yetu ikite mizizi, imani yetu iimarike, imani yetu iwe thabiti, tusiyumbishwe na mambo ya hovyo, tusiyumbishwe na madhehebu yanayoibuliwa na wavulana wadogo. Tusimame imara katika imani yetu. Lakini ili tusimame imara na tusiyumbishwe, ni lazima tutumie fursa na neema anazotupa Mungu za kulea, za kutunza, za kutetea, za kuimarisha imani. Na huo ni wajibu wa kila mmoja. Vyama mbalimbali vya kitume ambavyo ni vinahusisha waamini walei vinatupa fursa ya kuimarisha imani, ya kutoa ushuhuda, ya kumtangaza Kristo. Na kwa mantiki hiyo, napenda nisisitize kwamba nilipokubali kuanzishwa kwa utume wa damu azizi ya Yesu Kristo ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nilisukumwa na mambo mawili. Kwanza ni utambuzi kwamba tunao mapadri wa damu azizi wanaofanya utume ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Lakini pia nilisukumwa na utambuzi kwamba uwepo wa utume wa damu ya azizi unaowashirikisha walei unasaidia kukomaza imani. Sasa ninyi mliopata fursa hii ya kupata kumegewa mafundisho yanayohusu damu azizi ya Yesu Kristo, yasikilizeni kwa makini, yapokeeni kwa shukrani, na jipangeni kuyaeneza kwa wenzenu.
Utume huu ukoleze imani ya wengi, watie nguvu wengi, na kwa msaada wa Mungu uenee katika jimbo lote kuu la Dar es Salaam. Nitafarijika endapo parokia zetu zote 138 zitapokea utume huu, utambulike kama utume wa unaowahusisha walei katika masuala ya imani, ushuhuda na kuimarisha utume wetu. Penda niwashukuru mapadri waliojitokeza kwa ajili ya hili juma la damu azizi. Asanteni kwa utayari wenu, kwa uwepo wenu, na nawatakia ufanisi katika utume mtakaoufanya. Mungu awabariki na kuwalinda. Basi tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.